Hata iende Kericho, aende Nairobi, ako salama because ushaenda pale. Unadai tu familia yangu, watoto wangu. Kuzaa watoto 10 na ni wabangi na ni wa ulevi, chang'aa, hasara na ni aibu. Wengine wanaiba, ni hasara na ni aibu. Unaketi peke, ningejua singezaa, nimechoka na kulia. Wawili wako jela, wameozia huko hawajatolewa. Watatu walipigwa na watu mob wakafa hapo hapo. Yaani wanasema kwani nilizaa? Do you know the more you are giving birth, the more you should be ready to cry? Wanapokufa mbele yako kabla hujakufa. Machozi kwa mtoto wa kwanza, machozi mtoto wa pili, utawazika wote watoto 10. Heri ungezaa mmoja, ungojea kilio wapi kwa mtoto mmoja. Heri uajiriwe kuliko kufunga kampuni yako. Ukiajiriwa kuna mtu anakushughulikia, mshahara yako anaishughulikia. Lakini ukiajiri watu kwa kampuni yako, ni wewe ndio unashughulikia watu wote kwa kampuni. Kila mmoja anangoja mshahara mwisho wa mwezi. Inakukula akili, ni stress. Mami, the foundation is wrong. Nimeandika pale, the foundation is wrong. Munaanzanga na wapi? Munaanzia wapi? Munamaliza na wapi? That's the problem. Mimi Pastor Gillack, kitambo nione hivi, my foundation is very clear. Nilitafuta roho wa Bwana kabla sijajenga hata nyumba hii, kabla sijakuwa hata na haya mavazi, kabla sijajenga hii madhabahu, nikiwa sina hata speaker moja. I was looking for the spirit in hardship area, in hardship way. Amen. I was looking for the spirit. Nilipoipata, pa! Nyumba imejengwa tu, vyombo zimepatikana, watu wanakuja wanaabudu Yesu. Haleluya. Nasaidia mtu, tangulia na madhabahu. Mwambie madhabahu, nimezaa watoto hapa.